Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena na huu ni wakati mwingine tunaendelea na darsa yetu ya nahau kama ilivyo ada na kawaida, lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakuletea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunataka kuingia katika kanuni ya aljumlatul mufida kama jinsi ambavyo tulivyoona katika darsa iliyopita. Lakini kabla ya kuingia, ni vizuri zaidi tuwe tunapeana wasia wa kiilmu. Mmoja anasema katika maneno makubwa, anasema la hasbaka tawadhu'i wala sharafaka alilmi, hakuna kitu kizuri zaidi zaidi na zaidi kwa mwanafunzi katawadhu'i, kama kunyenyekea, kuwa ni mwanafunzi mwenye adabu, mwanafunzi mnyenyekevu, mwanafunzi msikivu, mwanafunzi ambaye bila shaka anakwenda sambamba na akhlaqi njema. La hasbaka tawadhu'i, hakuna kitu kizuri sana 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 kama kuwa mnyenyekevu. Wala sharafaka alilmi, na hakuna kitu chenye sharafu, chenye utukufu mkubwa kama mtu kuwa na ilmu. Na siku zote mtu anapokuwa na ilmu, huu ni wasia wangu kwenu kabla ya kuingia katika darsa, ni mtu anapokuwa na ilmu huwa hajitapi, hajigambi, haonyeshi kwamba mimi najua. La, yani hichi nakwambieni, hata mkisoma Mwenyezi Mungu akakujalieni mkawa na ilmu, basi mfahamu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika ilmu zenu basi ziwe na nidhamu, ziwe na heshima, ziwe na adabu, lakini kadhalika ziwe, yani wewe uwe duni kwa mtu hata kama umemzidi maarifa. Na siku zote ukimwona mtu anajitapa, mimi najua, basi mtu huyu hajui, ndio maana yake kwa lugha nyingine. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, man qala ana alimun fahuwa jahil, yoyote yule ambaye atakayesema mimi mjuzi najua kweli kweli, fahuwa jahil, basi huyo ni mjinga, kwa sababu hakuna ambaye anaweza kujua, kwa sababu aya ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kila mwenye ilmu yupo mwenye ilmu zaidi. Kwa hiyo ukisema mimi najua unakosea. Sema tu alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea kutafuta ilmu katika mazingira kama hayo. Ndugu zangu, leo tunaendelea katika kanuni yetu ambayo tulioianza katika masiku kadhaa yaliyopita. Tulianza tukasema at-tarkibu alladhi yufidu faidatan tamma yusamma jumlatan mufida wa yusamma aidha kalama. Si ndivyo hivyo? Tukasema aljumlatul mufida qad tatarakkabu min kalimatain wa qad tatarakkabu min akthara wa kullu kalimatin fiha tuaddu juz'an minha. Ndivyo tulivyosema, tukaona kwamba sentesi yenye kuleta faida ni ile ambayo inayoambatana na maneno mawili au ikaambatana na zaidi ya maneno mawili, na tukasema kila neno lililo katika sentesi hilo au sentesi hiyo tuaddu juz'an minha, inahesabiwa ni sehemu muhimu au kiungo bora Cha sentensi hiyo ili kuleta maana iliyo kamili. Sasa leo tunakwenda katika al-amthila na tutatazama sana al-i'rab, irabu yake. Na hivi ni vitu vya kuweka kichwani, sio vibaki katika ubao wala katika madaftari au katika vitabu. Ni vizuri kuweka kichwani ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunasema aljumlatul mufida, sentensi ambayo ni yenye kuleta faida. Al-amthila, mifano. Tunasema albustanu jamilun, bustani ni nzuri. Albustanu jamilun, bustani ni nzuri. Lakini kadhalika unaweza kusema ashamsu tali'atun, jua ni lenye kuchomoza. Ashamsu tali'atun, jua ni lenye kuchomoza. Kwa kawaida hapa inapoanza neno katika hali ya namna hii albustan, tunaona hili neno lina alifu na lam, albustan. Alafu tunaona neno linalofuatia baada ya albustan halina alifu na lam. Tunakwenda vizuri hapo? Sasa hii albustan kitaalam katika irab tunasema albustanu ismul mubtada'i marfu'u bidhammatin dhahiratin fi akhirih. Sawa? Yani hii bustan ismul mubtada ni jina lililoanza, marfu' lakini limetiwa dhamma, bidhammatin dhahiratin fi akhirih, kwa dhamma iliyodhihiri hapa mwishoni mwake. Sasa tunaiona imedhihiri mwishoni mwake, ndio anasema marfu' imetiwa dhamma, bidhammatin, kwa dhamma hii dhahiratin fi akhirih, iliyodhihiri mwishoni mwake. Tunatumia neno marfuu kwa sababu hii bustan inaweza kubadilika badilika kutokana na sentensi mahala ilipokaa. Kwa mfano albustanu, sawa. Kuna mtu anaweza akasema nadhartu mathalan, nadhartu ila albustani. Unaona, ikiingia ila basi inakuwa na kasra huku, ila albustani. Kwa hiyo hili ni neno tunasema marfuu kwa sababu ile dhamma yake iliyokuwepo hapo inaweza kubadilika. Ikiwa mbele tutakwenda kuona, ikiwa ni dhamma ambayo haiwezi kubadilika inaitwa mabiniyu, imejengewa hivyo. Tunakwenda vizuri. Ikiwa marfu maana yake inaweza kubadilika ikawa, na ukisikia mansubu maana yake inaweza kubadilika, ukisikia majrur inaweza kubadilika, lakini ukisikia mabini maana yake iko hivyo hivyo, imejengewa katika hali hizo. Sasa albustanu ismu lmubtadai marfuu bidhammatin dhahiratin fi akhirih. Jamilun ni nzuri. Jamilun na tunasema khabarul mubtadai ni khabari ya mubtada, yani khabari ya jina lilo anza. Hii ndo khabari yake. Habari yenyewe na yenyewe marfuu bidhamma, imetiwa dhamma dhahiratin fi akhirih, kwa dhamma ambayo ilodhihiri mwishoni mwake, tunaiona jamilun. Sawa. Kwa tukiona hivi tunasema ni dhamma iliyotiwa mwishoni mwake. Kwa maana hiyo sasa sentensi hii imeambatana na maneno mangapi?
Mawili.
Neno la kwanza ni mubtada na neno la pili ni khabari. Twende sambamba sasa hapa. Albustanu
Albustanu
ismul mubtada'i marfu'u
ismu al-mubtada'i marfu'
bidhammatin dhahiratin fi akhirih.
bidhammatin dhahiratin fi akhirih.
Albustanu ismul mubtada'i marfu'u
Albustanu ismu al-mubtada'i marfu'
bidhammatin dhahiratin fi akhirih.
bidhammatin dhahiratin fi akhirih.
Albustanu ismul mubtada'i marfu'
Albustanu Ismu al-mubtada marfu'
bidhammatin dhahiratin fi akhirih.
Bidhammatin dhahiratin fi akhirih.
Jamilun.
Jamilun.
Khabaru al-mubtada'i marfu'
Khabaru al-mubtada marfu'
bidhammatin dhahiratin fi akhirih.
Bidhammatin dhahiratin fi akhirih.
Jamilun.
Jamilun.
Khabaru al-mubtada'i marfu'
Khabaru al-mubtada marfu'
bidhammatin dhahiratin fi akhirih.
Bidhammatin dhahiratin fi akhirih.
Jamilun.
Jamilun.
Khabaru al-mubtada'i marfu'
Khabaru al-mubtada marfu'
bidhammatin dhahiratin fi akhirih.
Bidhammatin dhahiratin fi akhirih.
Kwa hiyo hapa ni jambo la msingi sana natakiwa tuzingatie. Tumeona albustanu tukasema ni nini?
Ismu al-mubtada'i marfu'atun bi dhammatin dhahiratin fi akhirih.
Jamilun.
Khabaru al-mubtada'i marfu'un bi dhammatin dhahiratin fi akhirih.
Sahihi kabisa. Kwa hiyo ikiwa hivyo tayari umeona albustanu jamilu, tumeona kuna mubtada na Hapa sasa mtu mmoja nataka nione umeelewa nini hapa.
khabar.
Ashamsu tali'atun.
Ashamsu ismu al-mubtada'i. Ismu al-mubtada'i marfu'at bidhamma dhahirati fi akhirih.
Tali'atun.
Tali'atu khabaru al-mubtada'i marfu'ati.
Usiweke marfu'ati.
Marfu'. Khabaru al-mubtada mubtada'i al-marfu' bi dhammati dhahirati fi akhirih.
Safi kabisa. Kwa hiyo tunachotaka kukikusudia inakuwa ni hivi. Maana yake usiwe ni mtu ambaye mpaka uone pameandikwa kwa jambo lile lile ndio uweze kupita. Yani tunachotaka maana ya kanuni ni kukufunza wewe ukiona mahala fulani unajua hii mubtada, hii habari. Tunakwenda vizuri?
Naam.
Mfano ukute sehemu imeandikwa hivi. Alquranu karimun, maana kuna alquranu alkarim. Maana natu wa manut. Sasa sisi hatuendi huko kwa sababu bado hatujafika. Tunasema alquranu karimun, Qurani ni tukufu. Hapa nataka mmoja pia anipitie hapa nione tumeeleweka. Alquranu.
Alquranu ismu almubtada'i marfu' bi dhammat dhahiratu fi akhirih.
Karimun.
Karimun khabaru mubtada'i marfu' bi dhammatin dhahiratu fi akhirih.
Sahihi kabisa. Kwa hiyo namna tunavyokwenda tunataka hivi, huu ndio utaratibu ulio sahihi. Kwa hiyo ukiona tu albustanu jamilu, basi sasa albustanu ismu almubtada'i marfu'u bi dhammatin dhahiratin fi akhirih, jamilun khabaru mubtada'i marfu'u bi dhammatin dhahira fi akhirih. Unakuwa hapo umemaliza vitu. Sasa huko mbele kabisa tutapoendelea tutaona kuna vitu vinavyoitwa almusnadu walmusnadu ilaihi. Tutakwenda huko mbali, ukishafika mbali mbali kidogo. Alafu baadaye tutakwenda kutazama katika kanuni za watu wa balagha. Hii albustanu jamilu wao wameita vingine kabisa tofauti na tunavyoita sasa, kwa sababu ni darasa ndo tunaanza, ndo tunakwenda katika mazingira kama haya. Kidogo kidogo tutafika pale ambapo tunapopataraji inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Darsa ya leo ni fupi kabisa, tutakuwa tumeishia hapa kwa sababu siku zote tunaposoma kidogo kwa mazingatio ni bora zaidi kuliko kusoma kingi sana bila kuzingatia. Msemi mmoja anasema antaqraa kitaban wahida mi'ata marra khairun min an taqraa alfa kutubin. Anasema ni kusoma kitabu kimoja mara 100 unakirejea rejea ni bora zaidi kuliko kusoma vitabu 1000 lakini unapita tu, na kuwa si bora zaidi. Yaani ukiwa unarejea rejea somo ukalielewa vizuri ni bora zaidi kuliko kusoma vitabu vingi sana alafu unachokisoma hata ukielewe hakuna muraja, yani kujisomea hakuna, ndo maana yake utakuwa unafeli katika mazingira kama haya. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie ufahamu, Mwenyezi Mungu atupe ilmu, Mwenyezi Mungu atupe maarifa ili tuweze kuyaendea majambo katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah usikose kukutana tena katika darasa lijalo ambalo tutakwenda sasa kutazama Shamma Aliyu wardatan, amenusa Ali ua, Ali amenusa Huwa. Sasa kisha baada ya hapo tutakwenda kutazama na mengine huko ili kuipata nahau vizuri kabisa biidhnillah. Allah atufanyie sahali kwa hurma na utukufu wake inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam mwalimu, tumesoma katika kipengele ambacho leo tumekianza, tukasema albustanu jamilu. Tukaangalia jamilu imekaa katika mfumo wa khabaru, ambapo kwamba inatuonesha hii bustani ilikuwaje baada ya kuwa tayari tumeshaiangalia bustani. Sasa na kama inakuja mfano tunaenda kuna aya ambazo pia zinaonesha kitu ambacho tayari muhusika tayari kina mazingira haya kinawahusu hivi. Mfano kama Mwenyezi Mungu anasema kul ya ayuhal kafirun, maanake hapo amehusisha, amesema kwamba enyi makafiri. Kosa hii kul ya ayuhal kafirun, ambapo sa imekaa katika hii makafiri, tutasema ni khabaru.
La, huko katika qul ya ayuha alkafirun, enyi makafiri, huku bado tutafika.
Ayuhal kafirun, makafiri. Inshallah.
Yani iko hivi, kwa mfano labda ukisema arrijalu qawwamuna ala nisa, arrijalu qawwamuna ala nisa, arrijalu ni ismu lmubtada, qawamun ni khabaru lmubtada, yani wanaume ndio wasimamizi, sawa, au ni wasimamizi.
Ala. Sawa. Jalu kawamu. Sawa. Khabaru. Sawa sawa. Wasimamizi.
Unaposema wanamume ni wasimamizi, maana yake wanamume hii ni wasimamizi. Huu usimamizi ndio itisafi arrijal, kule kusifa, yani kusifika kwa wanamume katika hali ya kama jinsi tunavyoona hapa habari ya albustan, ittisaf, yani jamilu, maana yake ittisafu bilbustani au bijamili albustani, yani ni kule kusifika kwa uzuri wa bustani katika hali za namna hiyo.
Itiswa. Tiswa. Bijamili busta. Sawa sawa. Sasa hapo mwalimu ndo nimeelewa vizuri. Kumbe tunapozungumzia hii kanuni, maana tukasema albustanu jamilu, tunahusisha kile kitu na sifa yake.
Sahihi kabisa, naam, kitu na sifa yake, naam, ndivyo inavyokuwa.
Sawa sawa. Sawa, hapo ndo nimefahamu vizuri. Naam, sawa. Sawa.
Inshallah.